Kiendelea na ziara ya kukagua utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi ndugu Humphrey Polepole anawasili wilayani Kilombero. Ziara yake wilayani hapa inaanzia katika daraja la mto Kilombero, daraja zuri madhubuti na la kisasa kabisa lililojengwa kwa pesa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Katika ziara yake anagundua kuwa wilayani hapa kuna changamoto za huduma ya afya, na kama mtu mwenye dhamana ya sera ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho katika awamu ya tano kimejipambanua kama chama cha wanachama kinachoshughulika na shida za watu, anaifanyia kazi changamoto hiyo, na hapa anakuja na majibu ya papo kwa papo.
Wilaya hii haina hospitali ya wilaya. Uongo kweli? Nikasema hilo kubwa siliwezi mie. Nikasema mzee, shikamoo. Nikasema nipo Kilombero, nimegundua hapa hospitali ya wilaya hawana. Naomba kama unaweza, ikikupendeza, ni watu wako hawa walikupigia kura wewe ukawa rais wetu. Akasema nenda kawaambie nimetenga bilioni 1 na milioni 500 waanze ujenzi wa hospitali ya wilaya. Nani kama Magufuli? Hakuna, hayupo na hata kuwepo.
Ziara ya ndugu Humphrey Polepole katika wilaya ya Kilombero inamfikisha hadi katika maeneo ya bonde la mto Kilombero. Bonde la mto Kilombero ni tegemeo kwa upatikanaji wa maji katika maeneo tofauti ya nchi ya Tanzania, na kubwa ni mradi mkuu wa ufuaji wa umeme wa maji wa Stiegler's Gorge. Neema hii ya Tanzania inataka kuharibiwa na baadhi ya watu wachache. Ni baada ya ndugu Humphrey Polepole kubaini baadhi ya raia wasiowema wamevamia bonde hilo na kuanza shughuli mbalimbali ikiwemo za kilimo. CCM chama cha watu kinachoshughulika na maisha ya watu leo na kesho. Na hapa katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM jimbo la Ifakara, ndugu Humphrey Polepole anatoa kauli kuhusu jambo hilo.
Ni makosa kulima kwenye bonde lile ndani, kwa sababu Mungu alivyoumba bonde lile lina majani fulani huwa yako mtoni. Yale majani mvua ikinyesha yanaacha maji hapo ndani ya chini ya majani kwenye bonde. Hata jua likiwaka yale maji yanabaki pale, yanatiririka kidogo kidogo kwenye mto. Kwa hiyo mwaka mzima mto Kilombero haukauki. Huo mto unaenda, watu wanakunywa maji, watu wananyeshea mashamba. Huo mto ukienda ndio unakutana wakina Ruhombero na Ulanga na Ruaha ndio Rufiji. Huko mbele ndiko kunajengwa lile maporomoko ya kufuna umeme. Wale watu wameharibu bonde lote, kwamba sasa hivi mvua ikinyesha kama hivi maji hayatatulia, yataondoka yote. Wakati wa kiangazi maji hakuna, hayatakuwa yanatosha kuendesha mashine kule Stiegler's. Ndoto yetu ya kutengeneza umeme mkubwa wa kumwezesha kila mtu, na REA wamesema watakuwa hapa mwezi wa 5 kwa mwaka mzima, huo umeme itakuwa ndoto. Hawa watu wakubwa tuwakatae, msishirikiane nao, kwa sababu wengine wanapita kwa wakulima wadogo wadogo, wanalipalipa hapa na pale, wanalipalipa, lakini wao ndio wanufaika wakubwa. Yuko kiongozi wa chama cha siasa cha upinzani ana matrekta kule na mashamba zaidi ya eka 300. Alikamatwa hapa akakimbiza matrekta, sijui yako wapi. Sasa mkuu wa wilaya, wewe na kamati ya ulinzi na usalama, ninataka mniambie maneno, nikamwambie Magufuli matrekta yako wapi yaliyokamatwa na yamepelekwa wapi. Kwa hiyo ndugu mkuu wa wilaya, kaa na kamati ya ulinzi na Utawala bora unalima kwenye bonde la mto Kilombero na unajua ni makosa. Mlimkamata yule na matrekta yake. Ndugu mkuu wa wilaya, kaa na kamati ya ulinzi na usalama, uliza wasaidizi wako, matrekta yalipaa yakaondoka au yalipita barabarani? Kama yalipita barabarani yalikwenda wapi? Mimi nataka majibu. Dar es Salaam moja kwa moja.